Unayevaa ilizi ndiye uliyechanganyikiwa, unayekunywa pombe ndiye uliyechanganyikiwa, unayebaka watoto wako ndiye uliyechanganyikiwa. Mlokole ndio mwenye akili timamu. Okoka uwe na akili timamu. Unapookoka Mungu anakurudishia akili, maana shetani amepofusha macho. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha macho, nuru ya injili isiwazukie. Wakisikia injili wanasema hao ni walokole wanatafuta hela. Wewe umenipa shilingi ngapi? Maana ndivyo maneno wanayosema, wanatafuta hela. Umenipa shilingi ngapi? Kama natafuta hela, wewe umenipa shilingi ngapi? Mbona siachi kuhubiri? Mbona siachi? Kesho utanikuta mjini njia panda, utanikuta pale kwenye kilinga na ubiri. Nani ananipa hela? Wewe unasema wanataka hela. Wewe ndio unawapa hela waganga wa kienyeji. Watumishi wa Mungu wanasema hawa wanatafuta hela. Mbona waganga wa kienyeji useme wanatafuta hela? Unawapa tu. Anasema kalete kuku mwekundu, unaenda kutafuta. Unahangaika mpaka umpate. Anakuambia nenda kalete mbuzi mwenye macho kulienge, unatafuta mpaka umpate. Lakini walokole wakikuhubiria hawajachukua hata hela yako, hata mia yako hawajachukua. Wanatafuta hela hawa. Pole. Sisi tumechukua hela yako shilingi ngapi? Sisi hatujachukua hela ya mtu. Tunakwambia tubu dhambi kwa jina la Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Wewe kimbilia kwa Yesu, tubu dhambi zako. Biblia inasema ili zije nyakati za kuburudika kwa kwako. Kwa hiyo kumbe sasa hivi ni mateso matupu. Hakuna burudiko. Ndio maana unahangaika na wadada ili wakupe burudiko la muda. Unahangaika na bia, sikupa burudiko la muda. Unahangaika na waganga kienyeji wakupe burudiko la muda. Kwa sababu Biblia isingesema ili zije nyakati za kuburudika kwa kwako kwake Kristo. Maana yake kama huna Kristo kuburudika hakuko.
Amina.
Biblia haidanganyi bwana. Biblia haidanganyi. Yaani wewe huwezi kupinga kilichoko kwenye Biblia. Sisi tunatembea kwa reference. Tunakwambia kitu Biblia imesema kwamba mtu kama amemkataa Yesu hakuna burudiko ndani yake, ana amani ya muda ya kutafutia. Ndio maana wengine wanasema, mwanangu, nimeona nipige walau, nipige pafu moja ya banki ili kidogo niondoe sintofahamu, maana sielewi elewi. Bangi inaweza kukusaidia. Bangi inaweza kukusaidia. Sigara inaweza kukusaidia. Mbona imeandikwa ni hatari kwa afya yako? Mbona imeandikwa kwa ni hatari? Unawezaje kula kitu kimeandikwa ni hatari, kimeandikwa ni sumu, kimeandikwa weka mbali, nawa mikono. Ukishatumia nawa mikono, ukishashika weka mbali na watoto. Wewe unasema ninataka nitoe, ninataka nipate niburudike. Unaburudika na kitu kimeandikwa ni hatari kwa afya yako, hatari. Wewe unasema kinakuburudisha. Akili zako za matope, akili zako zimejaa matope. Ndio maana unaweza kuvuta sigara unasema ikuburudisha, unaweza kuvuta bangi unasema ikuburudisha, unaweza ukasine unasema naburudika. Oh, wamechanganyikiwa.
Haipo hiyo.
Wao wamechanganyikiwa kwa sababu yale ambayo Mungu alisema usiyafanye ndio wewe unatafuta kuyafanya. Alisema usifanye, wewe unatafuta kuyafanya. Akina Adamu waliambiwa hivi, miti hii yote mwaweza kula isipokuwa mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani anakuja kwa sura ya nyoka, anawaambia acheni hiyo yote, kula huu. Wewe usitaka kusikia maneno ya Mungu ndio hayo utakutana nayo. Ndio anasema saa hizi siendi kanisani tena, nimeona walokole waongo. Unatembea na mafuta ya nabii, pole. Unatembea na maji ya upako, unatembea na chumvi ya upako, pole. Chumvi tunanunua dukani, tunaweka kwenye mboga, full stop. Haiponyi mtu, haiponyi mtu chumvi. Mungu sio wa vitu, tunahubiri Mungu ambaye ni roho. Yesu akamwambia yule mama Msamaria, akasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta, anawatafuta wenye roho wamwabudu Mungu. Hawapo. Wengi wana chumvi, wamekataa roho wa Mungu. Wengi wana vitambaa vya upako, wamekataa roho wa Mungu. Wengi wana mafuta ya upako, mafuta ya mizeituni. Pole. Yesu mwenyewe hakuambia mitume 12 kwamba sasa kusanyeni mafuta ya mizeituni halafu mtauzaga na kwa mataifa. Aliwaambia. Wao unasoma maandiko, aliwaambia kusanyeni mafuta hayo, hizo mbegu za mizeituni, mkakamua mafuta mkawauzie ulimwengu wote mpaka mwisho wa dunia. Alimwambia nani? Niambie.
Uongo wako huo umejifunza kwa shetani. Biblia inasema shetani ni mwongo na ni baba wa uongo, maana ni muasisi wa uongo, alikuwa mwongo tangu mwanzo. Uongo wako umeuchukua kwa shetani baba yako. Kila mtu muongo, tapeli, anasema mafuta haya ya upako utaponya, utapona kisukari. Mwambie wewe baba yako ni shetani. Hata kama unaumwa kisukari, mwambie baba yako ni shetani. Sitaki mafuta, namtaka Yesu, namtaka sosi ya upako. Sitaki kitambaa, sitaki chumvi ya upako, sitaki maji ya upako. Nataka mahali hapo upako unatokea, ndipo nataka. Ndio unadanganywaje sasa? Kuna kudanganya kirahisi hivyo? Kwa nini akudanganye kirahisi hivyo? Na hata watu wanaokubali kufungwa hirizi, akili zao kidogo zina shida, zimesheki. Kwa sababu gani? Unapofungwa hirizi, basi akupe unywe na maji ili iende pale kwenye ugonjwa ikaponye. Kunywa, kunywa, kunywa. Hala kufungia nje huku, damu yenyewe inapita kwa ndani. Hakuna uhusiano gani kati ya hirizi ambayo imefungwa nje ya ngozi ya mtu na ugonjwa ulioko ndani ya damu kwenye mishipa ya damu? Kuna uhusiano gani? Hata kudanganya kwenyewe wameshindwa.
Hamna kabisa.
Yaani hapo ameamua kukutapeli. Karata tatu hizo. Kekundu ndio kenye fedha. Pole. Pole wewe mpagani. Pole unayekunywa pombe. Pole unayevuta sigara. Pole wewe mzinzi unayelindwa na hirizi. Pole. Pole unanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile ninalotaka kulitenda silitendi, bali lile nisilolipenda nalitenda. Mimi sitaki kudhulumiwa, lakini nimekuwa nikidhulumu watu. Oh, pole unatapeli watu. Na kuna namba za simu zikikupigia upokei. Uongo kweli? Ziko namba za simu ukipigiwa upokei, maana unadaiwa. Unadaiwa. Unadaiwa kwa sababu shetani kakwambia usipokee hii namba. Huyu jamaa anataka kukamata akupeleke polisi, maana unadaiwa. Upokei simu, upokei simu, unadaiwa kwenye vikoba. Vikoba umisha, kwenye vikoba vinaitwa kausha damu, na itakauka hiyo damu. Lazima ikauke. Lazima ikauke. Umekataa damu ya Yesu, umekubali vikausha damu, lazima ikauke. Inakauka. Watu wakishika na maji vinaenda kocho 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 kocho. Maana vimekauka. Vimekauka, ukipigiwa simu upokei. Upokei. Nisikilize nikwambie. Biblia inasema, na ni Yesu mwenyewe akasema, kabla ya kuanza kujenga mnara, kaa chini, piga mahesabu. Kwa hela niliyo nayo mnara utaisha. Kabla ya kuanza kujenga mnara, kaa chini, piga mahesabu. Nina kiasi fulani cha fedha, nataka kujenga mnara. Utaisha huu mnara? Maana usipoisha watu watakucheka, watakaa pembeni ya mnara, watasema mtu huyo alianza kujenga mnara kwa kasi na sasa tunaona mnara haujaisha, unanyesha na mvua, oh, ameharibika, hela ilikuwa kidogo, kwa sababu kupiga mahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga mahesabu, lakini ni watu waliokoka peke yake wanaweza kuwa na akili za kupiga mahesabu, za kukalkulate mambo kabla ya kufanya budget. Walokole wanajua, ndio maana hawaombiombi ovyo, ndio maana huone wanalialia ovyo, hawajiuzi. Walokole hawajiuzi, walokole hawatapeli, kwa sababu wanapiga mahesabu, wanajua kiasi nilicho nacho kinatosha mwezi mzima, wanajua mtoto huyu anaenda shule ya private, nitaweza kumsomesha mpaka anamaliza kidato cha nne. Lakini watu wengine wanatafuta sifa, wanatafuta sifa, ni kihelehele tu, wanashindwa.